Watu kama nyinyi tunawataka kwa sababu mnafanya shughuli kubwa, mnawekeza katika mabara ya Afrika na vanila tungependa liwe somo zao kubwa sana.
Nashukuru sana.
Mpigeni makofi ndugu yangu.
Ni maisha.
Ndiyo, kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa kampuni, huwa ninakuwa niko maeneo mbalimbali, lakini kuna wateja ambao huwa wanakuja ofisini, na hata hivyo leo nimeambia kwamba kuna wateja ambao wameleta complaint ambao ni wawili, mmoja anaitwa Deogratias, alafu mwingine jina sijalikamata.
Pole sana bana kwanza kwa kupata usumbufu huo mkubwa, na kwa kweli sisi tunaomba radhi kwa kukusumbua. Sasa na tungependa tukuokolee muda wako. Watu kama nyinyi tunawataka kwa sababu mnafanya shughuli kubwa, mnawekeza katika mabara ya Afrika na vanila tungependa liwe zao kubwa sana.
Nashukuru sana.
Sasa ulivyosikia kero yao, unaweza kutusaidia kuitatua tu haraka haraka ili ukimbie uendelee na majukumu yako?
Nashukuru sana. Ndiyo. Ninaweza sana na ninaweza tena.
Kwa hebu chap chap ili tu.
Okay. Kwa habari ya ndugu yangu na mtu ambaye namfanyia consultation ambaye anaitwa Deogratias na mwenzake, ni watu ambao nimefanya nao biashara kwa njia ya mkataba, na mikataba yao wako nayo hapo mkononi, na kilichofanyika ni kwamba nimewatengenezea mashamba ambayo sasa hivi mashamba yao yanafanya vizuri kuliko mashamba yote katika mashamba yale ambayo nimewalimia, ambayo yako katika kijiji,
Jamani, hebu mpigeni makofi ndugu yangu.
ambayo yapo katika kijiji kinaitwa Songa Mbele, kata ya Bwawani.
Yaani afanya vizuri kuliko ya Komoro, kuliko ya Zanzibar.
Ndiyo, lakini pia anazidi yale ambayo yako Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam na mashamba zaidi ya 90.
Wewe umewekeza lini?
Nimewekeza tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2023.
23.
Ndio.
Na matarajio yako kwenye uwekezaji wako kwa mujibu wa mkataba unatakiwa kupata nini na umewekeza nini?
Nimewekeza eneo la mraba 40. Mwisho wa siku napaswa kupata milioni 18.
Swali langu ni kwamba kwa mujibu wa mkataba muda wenu wa kupata haki yenu umeisha?
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, bado haujaisha. Naomba imebaki miezi kama 4 tu ili iishe hiyo mwaka moja na nusu. Lakini naomba asiniongezee hata shilingi moja kwenye hiyo milioni 18, anipe milioni yangu 2 tu.
Haya, sawa. Kaona kuna baadhi ya mambo hayajakaa sawa.
Ndiyo.
Na wao wanasema basi utaratibu wa kuendelea na mkataba ni pale ambapo kila pande zinaendelea kufanya kama zilivyokubaliana.
Ndiyo. Ndiyo.
Wao wameona kwenye upande wako hujafanya,
Ndiyo.
ndio maana wakaomba angalau kale kahela kao kamtaji tu kale. Yaani yale mafanikio mengine yote utakayopata wamekubali kukuachia wewe kaka yangu Simon.
Ndiyo. Ndiyo.
Wao wapate tu kale kahela kao wajitafute kwenye jambo jingine.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi hata ingekuwa leo wakisema kwamba tuende kwenye meza ya mwanasheria wa mkoa, tuende kukaa pale na tukubaliane jinsi ya kuwarudishia fedha zao, hata baada ya dakika 10 nitaanza kurudishia pesa zao.
Haya. Sasa hapa tulipo tuna mwanasheria huyu hapa, ndio wa mkuu wa mkoa, na huyu ndio bosi wa watendaji wote, na mkuu wako wa wilaya ya Arumeru yuko hapa, na OCD wako huyu hapa.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo. Na mheshimu sana. Nimeona.
Na maana yake hapa ni kikao ambacho ndio maana nakuomba kwamba hiyo hela yao unaweza ukawadumbukizia tu alafu mambo yakaisha.
Ndiyo. Naweza kuanza hata kuanzia leo.
Ah, okay, sawa.
Ndiyo.
Ndio raha ya matajiri kama hawa.